Bwana nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba sasa nibariki na mimi, na mimi, na mimi, nibariki na mimi. Nipitie Baba yangu, kweli mimi mkosaji. Baba uingie kwangu, nirehemu na mimi, na mimi, na mimi, nirehemu na mimi. Nipitie na kuomba Bwana Yesu Mwokozi, wakosaji wawaita, uniite na mimi, na mimi, na mimi, uniite na mimi. Nipitie Roho mwema, kweli mimi sioni, mwenye nguvu za kuonya, nipe nguvu na mimi, na mimi, na mimi, nipe nguvu na mimi.
Tukiimba ubeti wa mwisho, walio na nafasi ya kuketi tafadhali tusimame.
Nipite
Nami ni kina mimi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunaposikia neno lake. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, Baba wa rehema, tunaliitia jina lako tukikushukuru kwa kutupa siku hii ya pekee, sisi pamoja na vijana wetu wanaobarikiwa siku ya leo, wazazi na wadhamini na wageni mbalimbali waliotufikia. Pekee umetupa siku hii njema kwa neema yako, na sasa tunajinyenyekesha mikononi mwako tukisihi Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mwema akatufunulie kweli ya neno lako, na kweli hii tuweke huru tupate kuyapokea mafundisho yako. Baada ya maisha haya nasi tukaurithi uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Neno la Mungu tunalopewa siku ya leo ni lile lililokwisha kusomwa kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 8 mstari ule wa 14 mpaka ule wa 17. Mathayo Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 14 mpaka ule wa 17. Nasoma tena maneno haya, nasoma katika jina la Bwana. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wa wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kichwa kinachotuongoza katika juma hili kinasema maneno makubwa, iweni na huruma. Iweni na huruma. Na neno hili ni neno kubwa. Tunapomuona Yesu akionyesha huruma yake kwa kuwahurumia wagonjwa na wale wenye shida mbalimbali. Nawapitisha kidogo katika kitabu hiki cha Mathayo, hasa sehemu hii. Ukisoma mlango wa 5, wa 6 na wa 7 utakuta hotuba ndefu pale inaitwa hotuba ya mlimani, alipokuwa akihubiri na akifundisha makutano. Na mara tu baada ya kufundisha, huu mlango wa 8 pale mwanzoni kabisa wanasema baada ya hapo ndipo akaonekana sasa akifanya mambo makubwa ya miujiza. Na huu mlango wa 8 mzima wa Injili ya Mathayo umeitwa mlango wa miujiza. Mlango wa miujiza. Na niwasihi mkapate muda nyumbani kusoma mlango ule vizuri. Taona miujiza mingi Yesu aliyoifanya katika mlango huu. Pale mwanzoni tu anaona anamtakasa mtu mwenye ukoma. Pale mwanzoni mlango huu wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hapo katikati kuanzia mstari wa 5 kuna mtu mmoja aliona imani, Yesu aliona imani kubwa ya mtu huyu. Yeye alikuwa na mjakazi wake mgonjwa, huyu akida huyu. Akamwambia, Bwana, naomba na mjakazi wangu mgonjwa huko. Yesu akamwambia, basi nitakuja kumponya. Akamwambia, hapana, usije nyumbani kwangu. Na hapa ndipo Yesu anapoweka mkazo mkubwa kwamba ameona imani kubwa ya mtu huyu. Akamwambia, usije nyumbani kwangu, hata mimi mwenzako nina madaraka. Mtu nimwambiaye njoo huja, nimwambiaye nenda huenda. Kwa hiyo najua hapa hapa ulipo wewe unayo nguvu, unayo nguvu ya kumponya. Na Yesu akasema, sijawahi kuona mtu mwenye imani kubwa kama huyu. Na akasema, basi na iwe kwako kama ulivyoomba. Na yule mgonjwa akapona kule nyumbani. Kwa tunaona aina mbalimbali za jinsi ya kuponya. Kumbe haina sababu sana kwamba lazima mpaka ufike pale, maana ni neno la Mungu linapenya kwa nguvu yake. Baadaye ndipo tunaona somo hili tulilosoma ambalo kuna wanaoponywa wa aina mbili, mama mkwe wa Petro ambaye tutamuona vizuri na wagonjwa wenye mapepo. Lakini baada ya hapo tunaona mtu mmoja akamwendea Yesu amwambia, mimi nataka kukufuata. Akamwambia hapana. Si unaona Yesu naye na mambo. Mtu anakuja anataka kumfuata, asema Baba, mimi nataka nikufuate kokote utakako kwenda, asema wewe hapana, usinifuate.
Lakini hapo mbele kidogo anakutana na mtu mwingine. Mtu yule akamwambia, baba, mimi naomba sasa nisikufuate, niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wazike wafu wao, wewe nifuate. Kwa hiyo kuna wanaoitwa, kuna wengine wanaambia wewe subiri kidogo. Labda anaona sijui mambo yake jinsi alivyokaa, kwamba mbona kwa mbali, hebu wewe tulia kidogo, kuna mambo tu yarekebishe vizuri ndipo unifuate. Ndio tunavyoona hapa. Lakini ukisogea pale mbele mwishoni kabisa tunaona anafanya miujiza mingi katika mlango huu. Akamkuta mtu mwenye shida akaponya, lakini akafika kwenye bahari ilikuwa inapeperushwa na upepo mkali umekuwepo pale, chombo chao kinazama, akatuliza. Tunaona mambo ya miujiza Yesu anayoifanya hapa. Baadaye tukaona jambo la ajabu, Yesu pia pale mwishoni mwa mlango huu akiongea na mapepo. Yesu naye na mambo. Amefika pale akakuta watu wenye mapepo. Yale mapepo sasa, baada ya Yesu kuongea na wale watu, anaongea na yale mapepo. Mapepo yakamtambua kwamba huyu ni Yesu, yakamsihi, yakamwambia, Bwana, tunakuomba unapotutoa usituangamize kabisa, tuingize kwenye hilo kundi la nguruwe hapa, tuingize. Na Yesu akawakubalia tu mapepo. Yesu anazungumza na mapepo akamwambia, haya ingieni, kama mnataka kwa nguruwe ingieni. Wakaingia kwenye kundi la nguruwe. Nguruwe wamepata mapepo wakakimbia, wakatokomea baharini. Tunaambiwa mpaka wale wafugaji wa nguruwe wakakasirika kwamba huyu mtu sasa anakuja anatuharibia mifugo yetu, inakimbia mpaka inaingia baharini. Mambo ya ajabu. Nimewapitisha tu kidogo muone mlango huu na mambo makubwa. Kuhamasisha hata vijana wangu wa kipaimara, ukiwa nyumbani kasome mlango huu, utaona mambo makubwa sana Yesu akifanya. Na ndio maana ukaitwa mlango wa miujiza, wengine wakauita mlango wa kutisha, wengine wakauita mlango wa kuonyesha huruma ya Yesu. Na sasa somo letu liko hapo katikati likitaja mambo makuu, miujiza miwili. Yesu aliingia nyumbani kwa Petro, akamkuta mama mkwe wa Petro, na hapa inaonyesha kumbe Petro alikuwa na familia yake. Akaingia pale, inaelekea Yesu akiwa anafanya kazi, kwa kuwa hakuwa na nyumba, alikuwa anaishi kwa Petro pale nyumbani kwake. Akafika pale akamkuta mama ana homa. Yesu akanyosha mkono akamgusa, akamponya mama yule. Na mama alipopona akaanza kutumika. Ukiponywa lazima ufanye kitu. Akatumika. Bwana Yesu asifiwe. Sio ukaponywa tu ukakaa, lazima utumike. Alipoponywa akaanza kumtumikia. Ndivyo neno linavyosema. Siku hizi kutokana na haya mambo mengi yanayojiingiza siku hizi, mafundisho mengi mengi, hata watu wanakwenda kwa Yesu ili kupona tu bila utumishi wowote, kupona tu. Yaani utafikiri wanakwenda kwa mganga wa kienyeji. Kwenda tu kwa Yesu, nimefika kwa Yesu nipone basi, bila kufuata na kumtumikia. Ukiponywa na Yesu lazima uguswe kumtumikia na kumfuata. Lazima, lazima uguswe. Ndicho tunachopata hapa. Ukiponywa na Yesu utabeba utumishi na ufuasi. Na baadaye tunasikia jioni wale waleta watu wenye mapepo nao ili waponywe na Yesu. Sasa nikajiuliza hapa, huyu Yesu anapumzika saa ngapi? Mchana mzima alikuwa anafundisha. Nimetaja ile milango mitatu pale, wa tano, wa sita, wa saba alikuwa anafundisha. Amefika nyumbani anakutana na mgonjwa. Maana ukifika nyumbani labda upumzike kidogo, unakuta mgonjwa. Kaanza kumponya. Amekaa kidogo, usiku umeingia, labda anataka kulala, wamemletea watu wenye mapepo awaponye. Alikuwa anafanya kazi ya ziada. Lakini Nikajua kwamba huduma ya Yesu ilikuwa imejaa mambo hayo, imejaa mambo ya kutakasa, kurejesha, kuponya na kuleta upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Hiyo ndiyo huduma yake. Kwa hiyo kwake kupumzika si kitu, kufanya kazi ya Mungu. Na ndio maana Mathayo katika mlango huu mistari ile pale iliyosomwa anasema haya anayoyafanya ni kama alivyoahidi na kutabiri Nabii Isaya mwenyewe akieleza kwamba mwenyewe atwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Amekuja Yesu ili kuokoa na kuponya. Lakini nikatafakari mambo mengine hapa niliposoma masomo haya mawili. Kwa nini hapa hapa anaponywa mtu mwenye homa, lakini kuna wengine wanaitwa wenye mapepo? Na ndipo nikapata majibu kwamba kumbe lazima tutofautishe. Kuna mahoma ya kawaida, kuna mapepo. Na hapa naeleza kwa ajili ya watu waliochanganya siku hizi mafundisho. Mafundisho yamechanganywa sana. Yaani kila mtu anachoona siku hizi asema hilo ni pepo. Ni pepo. Watu hawatofautishi matukio ya kawaida na mapepo. Mtoto ana malaria pale nyumbani, badala ya kumpeleka, tuna zahanati yetu inaitwa Hekalungu, si ndio eh? Au kule Mkongoroni kwenye hospitali yetu, watu wako wanakemea pepo. Wanakemea pepo. Kwa kila kitu kimekuwa ni pepo tu, ni pepo tu. Familia moja ilibidi serikali iingilie kati. Mtoto wao anaumwa, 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 karibia anakufa. Unamwangalia kabisa huyu amekosa, ana upungufu wa damu huyu. Anasema hapana, hospitali hatuendi, kazi yetu ni kumuombea ili pepo litoke. Serikali ikaingilia kati. Na nashukuru viongozi wa serikali wako hapa. Watu wetu pale wanapochanganywa na mambo ya siku hizi lazima waelekezwe vizuri. Wazazi wengine mtoto wake ni mtoro shuleni, badala ya kuona mtoto huyu ana shida gani ili aweze kurekebishwa aende shule, asema ana pepo la utoro. Kuta wazazi wanakemea pepo la utoro toka, pepo la utoro toka. Mtafakari, muangalie kwamba je, ni pepo kweli au ni ukorofi tu? Sio kila kitu ni pepo. Sio kila kitu ni pepo. Ndio maana tumeona mama huyu ana homa, yule mama mkwe wa Petro ni homa, lakini huyu mwingine ni nini? Mapepo. Nataka kutofautisha vitu viwili. Kwa kuta mama mmoja amekuja nimuombee, mume wake amekimbia, ametoroka pale nyumbani kwa ajili ya tamaa zake, amekimbia huko. Anasema baba tumuombee, baba ameshikwa na pepo. Pepo la kukimbia. Pepo la kukimbia nyumba, ametoroka nyumba yake huko huko na huko, eti wanaita ni pepo. Sio kila kitu ni pepo. Tofautisha. Mtu mmoja anafanya biashara yake haiendi vizuri. Yeye kwa siku anaingiza 10,000, lakini jioni anatumia 13,000. Si maana yake amemega kwenye mtaji kidogo, si ndio eh? Yaani vinakufa tu, biashara inakufa tu, mwisho biashara imekufa, asema nimeshikwa na pepo. Pepo la kuua biashara. Kumbe kwa sababu hajui kupiga mahesabu vizuri. Kupiga mahesabu vizuri. Kila kitu sio pepo. Niliona hata kwa yangu moja imeweka vyombo vyake, imeconnect. Sasa kumbe yule anaye connect wire haja connect vibaya, haja connect vizuri, kwa hiyo sauti haifiki kwenye zile speaker zake kubwa kule. Anasema hapa kuna pepo. Pepo la kuconnect, pepo shindwa. Sio kila kitu ni pepo. Kuna mahali akili inatakiwa itumike. Sio kila kitu ni pepo. Umeme unakatika, watu siku hizo wanasema pepo la umeme kukatika. Hey. Tunahamasishwa na watu wetu wataalamu wa kilimo kutoka serikalini, wanaitwa maafisa ugavi na maeneo mengine hayo, kwamba tupande mbegu bora, mvua zikinyesha tuwahi tuweke na mbolea. Sasa mwingine amepanda mbegu bora akavuna, mwingine amechukua mbegu yake ile ya zamani Asema mbegu yangu ya zamani hiyo ndio nzuri, akapanda, sasa hakuvuna vizuri, akasema hapa kuna pepo. Meshikwa na pepo hapa kwenye shamba langu. Tena wakati mwingine wanasingizia na watu wengine kwamba kuna mtu amekuja akanitupia pepo. Akanitupia pepo hapa. Nasema mapepo kwa sababu yametajwa sana kwenye mlango huu. Tena hata humu kanisani, na naona wengine hapa. Wengine wanasinzia ibadani wanasema ni pepo. Mwamshe mwenzako aliyesinzia, mwambie pepo shindwa. Ukisinzia kanisani kwa ajili ya uchovu wako tu, labda jana hukulala vizuri, wengine wanalala saa 9 usiku, wengine yani kuna mambo mengi, lakini anasingizia pepo. Pepo la usingizi shindwa. Tusisingizie mapepo. Tusisingizie mapepo kila wakati. Ajali mbaya. Tumesikia ajali mbaya kule Moshi iliyotokea juzi. Imetulia kiongozi mmoja wetu wa mkoa pale Kilimanjaro. Imetusikitisha sana. Lakini ukifuatilia vizuri, kwa vyote kuna uzembe wa madereva, kuna uzembe mahali fulani. Kuna uzembe. Lakini watu wanasingizia mapepo. Kijana mmoja wa bodaboda anaendesha dereva wa bodaboda huku anachati na simu. Akafika kumbe hapo mbele anajigonga kwenye mti, kichwa kikapasuka. Wengine wanasema huyo ni pepo limemshika. Sio pepo. Nachotaka kuleta ndugu zangu katika ujumbe wa siku ya leo, tutofautishe kati ya mapepo na yale ambayo ni mambo ya kawaida, ili tusimame katika kweli. Na ndio maana somo hili linaweka mkazo huo. Kiwasa madereva wa bodaboda na madereva wa magari na wengine wanaoendesha vyombo vya moto kuwa waangalifu sana. Siku hizi kumekuwa na uzembe mkubwa na hivyo kusababisha maafa makubwa. Ukifika kwenye hospitali zetu, kwenye wodi zetu, wamejaa watu walioumia kwa sababu ya shida hizo, watu kutokuwa waangalifu. Ndugu zangu, katika siku hii ambapo Yesu anaponya mama huyu mwenye homa, lakini anaponya hawa wenye mapepo, anataka kuleta mkazo pia mkubwa kwamba yeye anaonyesha huruma yake ya utakaso na kuwatakasa watu wamfuate na kumtegemea. Na hivyo tunaletewa wito sisi tulioponywa na kusamehewa dhambi, tuchukue nafasi yetu kusimama na kumfuata Yesu Kristo, yeye aliye mkombozi wetu. Tena kwa kuwa tunaletewa kichwa hiki cha tuwe na huruma, iweni na huruma, tubebe wajibu huu sisi kama kanisa, wajibu wa kidiakonia, kuwasaidia wakati mwingine wenye shida wanaotuzunguka katika maeneo yetu, walio wagonjwa, walio wadhaifu, tuwasaidie. Wengine wanakosa fedha za kwenda hospitalini, tuchange fedha ili wapelekwe hospitalini badala ya kusubiri tu kuchanga michango ya mazishi katika maeneo mengi. Tuchukue hatua hiyo kama Yesu alivyofanya, ili Yesu atuguse utu wetu. Na anapotugusa utu wetu wa ndani, lazima tutaamshwa kutumika kama yeye alivyofanya. Mkristo anayemvaa Kristo moyoni mwake atabubujika matendo haya ya huruma siku zote za maisha yake. Sisi tuliokutana na Yesu tuchukue hatua ya utumishi wetu popote, kuwafikia wengine wasiojiweza, kutembelea wenye mahitaji mbalimbali katika maeneo yetu. Lakini maisha yetu mazima yakaendelee kuwa ushuhuda. Ukiwa wewe ni msharika wa hapa au ukiwa wewe ni mtumishi mahali popote, maisha yako yakaendelee kuwa ushuhuda kwa wale unaowatumikia na wale wanaokutazama siku zote. Na vijana wangu wa kipaimara kipekee, siku ya leo mnapokabidhiwa jukumu hili la kumshika na kumfuata Yesu Kristo katika maisha yenu, mkasimame imara kutumika mbele za Mungu wetu. Kama mama mkwe wa Petro baada ya kuponywa aliamka na kutumika, kaamkeni baada ya kubarikiwa, Mkatumike katika kanisa hili. Kwenye vikundi vyetu vya kwaya tunawategemea, vikundi vya vijana tunawategemea, vikundi vya UKWATA tunawategemea mnapokuwa mashuleni. Mahali popote katumikeni. Na wazazi na walezi wote, kawaleeni watoto hawa katika kweli. Na jamii nzima, natoa wito huu kwenu, tukalee jamii hii. Tena huku tukitunza mazingira yetu, kwa kuwa vijana waliobarikiwa vizuri, wanaobubujikwa na neema hiyo ya Yesu Kristo, watakuwa watunzaji wa ulimwengu huu ambao siku hizi umeingia katika shida ya uharibifu mkubwa wa mazingira. Uharibifu wa mazingira umekuwa jambo kubwa sana. Joto limeongezeka duniani. Mafuriko yanatokea mpaka baharini. Na haya yanasikitisha. Wakati mwingine sisi tunayasikia tu katika bara letu la Afrika, lakini kuna mazingira maeneo mengine hali imezidi kuwa mbaya sana. Nilipokuwa kule Philippines wiki chache zilizopita, tukakuta joto limefikia degree 42. 42 ni nyingi sana, wale wanaofahamu nyuzi hizo. Nyingi sana. Na kuna nyakati mpaka shule wanaahirisha kwamba leo hakuna shule, maana haiwezekani kukaa darasani na joto hili. Na watu wanakufa, wanapoteza maisha. Ndugu zangu, tujitoe kwa moyo katika utumishi wetu, tukisimamia kweli. Na hii kweli itatuweka huru kama Yesu Kristo alivyowaweka huru wenye mapepo na wenye homa. Sasa anatujia atuweke huru, na anapotuweka huru tuwe huru kweli kweli, tukamtumikie kwa moyo, na jina lake lihimidiwe sasa na hata milele. Amen. Turudie fungu la kwanza la wimbo ule 135. Bwana nasikia kwamba umebariki wengi. Bwana nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba sasa ni bariki na mimi,